Unafahamu siri ya maduka ya vifaa vya ujenzi kupata faida na kuwa endelevu? Baadhi ya wamiliki wa maduka ya vifaa vya ujenzi hawafahamu siri ya kupata faida na kuwa na biashara ambayo ni endelevu. Ukiwa mmiliki wa duka la vifaa vya ujenzi, moja ya changamoto ambayo hukumbana nayo ni kuhakikisha duka lako linapata faida. Nini siri ya duka lako la vifaa vya ujenzi kupata faida na kuwa endelevu? Siri ya duka la vifaa vya ujenzi kupata faida na kuwa endelevu iko kwenye utengenezaji wa plan ya duka. Plan ya duka la vifaa vya ujenzi huwa kama dira inayokuongoza katika mikakati ya kuhakikisha duka linapata faida. Usikubali kuendesha biashara ya duka la vifaa vya ujenzi bila ya kutumia plani. Utaratibu wa kuendesha biashara ya duka la vifaa vya ujenzi bila plani huchangia kwa biashara kutopata faida. Kwenye video hii tunaeleza mambo 6 ambayo hutumika wakati wa kutengeneza plani ya biashara ya duka la vifaa vya ujenzi. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku na Tan Business Channel. Mambo 6 ambayo hutumika kutengeneza plan ya duka la vifaa vya ujenzi ni kama ifuatavyo. Namba 1 ni kupanga muda kutengeneza plani ya duka la vifaa vya ujenzi. Ni muhimu kuweka muda wa kutengeneza plani ambao unaweza ukawa ni miezi 2 au hata 3. Plani inatakiwa kuanza kutengenezwa na wahusika baada ya kupewa mwongozo wa jinsi ya kutengeneza hiyo plani. Namba 2 ni kupitia plani za biashara mbalimbali. Ni muhimu kuangalia plani za biashara mbalimbali za duka la vifaa vya ujenzi ili kuangalia kama kuna umuhimu wa kufanya mwendelezo au mabadiliko ya mambo yaliyopita. Namba 3 ni kufanya makisio ya mapato ya duka la vifaa vya ujenzi. Fanya makisio ya kipato ya duka la vifaa vya ujenzi ya mwaka mmoja unaokuja. Jaribu kufahamu vyanzo muhimu vya mapato ambavyo ni vya uhakika. Wakati unafanya makisio ya mapato, jaribu kutafakari hali ya uchumi, siasa na kijamii itakavyokuwa mwaka mmoja unaofuata. Namba 4 ni kufanya makisio ya matumizi ya duka la vifaa vya ujenzi. Fanya makisio ya matumizi ya biashara ya duka la vifaa vya ujenzi ya mwaka mmoja unaofuata au unaokuja. Gawanya makisio yako kama ifuatavyo. 1 ni gharama za manunuzi ya bidhaa au huduma. 2, gharama za uendeshaji wa duka la vifaa vya ujenzi. 3, gharama za kifedha za biashara ya duka la vifaa vya ujenzi. 4, gharama za uchakavu wa vifaa vya duka la ujenzi. Na 5, gharama za vifaa, magari, miundombinu na kadhalika. Namba 5 ni kutafakari kuhusu matumizi na akiba ya duka la vifaa vya ujenzi. Mwanzo kabisa, biashara ya duka la vifaa vya ujenzi linahitaji pesa kwa ajili ya manunuzi ya bidhaa na kulipa gharama za uendeshaji wa biashara ya duka la vifaa vya ujenzi. Pia unahitaji kuweka akiba ya pesa kwa ajili ya kujikinga na majanga ambayo yanaweza kutokea. Unashauriwa uwe na fedha ya kuweza kulipa gharama za uendeshaji wa biashara ya duka la vifaa vya ujenzi kwa muda kama wa miezi 3 hivi. Namba 6 ni kufuatilia utendaji wa plani ya duka na kufanya mabadiliko kama hapana budi. Plani ya biashara ya duka la vifaa vya ujenzi inatakiwa kufuatiliwa utendaji wake kila mara na uongozi unaosimamia biashara ya duka la vifaa vya ujenzi.
Ni muhimu kuwe na kutengenezwa taarifa kuhusu mapato, matumizi na faida inayopatikana. Taarifa zinazotolewa zinatakiwa kulinganishwa na plani iliyotengenezwa na kupitishwa na uongozi unaosimamia biashara ya duka la ujenzi la vifaa vya ujenzi. Inashauriwa kubadilisha plani iwapo inaonekana kuna tofauti kubwa kati ya plani na matokeo ya utekelezaji wa plani. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutumia mambo sita kutengeneza plani ya duka la vifaa vya ujenzi. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.